Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hizi zote ni mali ya mkurugenzi, na kwa kuwa hajafika, ninao zawadi yake ndogo kwa ajili yake kama kutambua mchango wake katika kata yetu, na yeye ataipokea afisa elimu, afisa taaluma msingi Sara Mwangasa kwa niaba yake. Zawadi iliyobaki ni kwa ajili ya mgeni wetu rasmi kwa kutambua mchango wake na kukubali kwake kuwa mgeni rasmi, naomba akabidhiwe na Mheshimiwa diwani.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. ENGUTOTO Academic Award ni siku maalum iliyoandaliwa na kata ya ENGUTOTO jijini Arusha, ikiwakutanisha walimu na wadau mbalimbali wa elimu. Hapa waliofanya vizuri zaidi katika ufundishaji wao na kupelekea wanafunzi kufaulu vizuri hupatiwa zawadi. Zawadi hizi zinazoambatana na vyeti vya pongezi hutolewa pia kwa wadau wa elimu, lengo likiwa ni kuongeza motisha ya kufanya vizuri zaidi. Mwalimu Godhope Charles ni afisa elimu wa kata hii na hapa anabainisha mafanikio ya elimu katika kata ya ENGUTOTO.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kata yetu ya ENGUTOTO ni kati ya kata 25 zinazounda halmashauri ya jiji la Arusha. Kata hii ina jumla ya shule 11. Kati ya shule hizo 8 ni za msingi na 3 ni za serikali. Shule za msingi za serikali iko 1 na za binafsi ziko 7. Shule za sekondari za serikali ni 2 na 1 ni ya binafsi. Kikubwa kilichotukalisha hapa ni taaluma. Tunapongezana kwa ajili ya matokeo mazuri ya kitaaluma, tukitambua kwamba ni moja ya kigezo cha KPI, Key Performance Indicators. Kwa mwaka 2023 kata yetu ya ENGUTOTO ilifanya vizuri kitaaluma katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa darasa la 4, kata ya ENGUTOTO kwa ujumla wake ilishika nafasi ya kwanza. Katika mtihani wa darasa la 7, kata ilishika nafasi ya 3. Katika mtihani wa kidato cha pili hatukuwa na mwanafunzi kwenye kata nzima aliyefeli au kurudia. Katika mtihani wa kidato cha 4, katika kata nzima ni wanafunzi wawili tu ndio waliopata division 0. Hivyo tumeona hatuna budi kuwapongeza walimu, waone kwamba tunawathamini na tunathamini kazi yao. Lakini mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalo ombi. Ombi letu tunatamani tukae hivi kila mwaka. Hivyo tunaomba tushirikiane kwa pamoja kwa miaka mingine ijayo kwa ajili ya kuwakutanisha walimu na kuwapongeza au kuwapa motisha kwa kazi nzuri wanaoifanya. Naomba kuwasilisha.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Gabriel Kilian, meneja mahusiano benki ya CRDB kanda ya Kaskazini, aliyetumia nafasi hiyo kueleza namna benki ya CRDB kupitia huduma zake ilivyojidhatiti kuunga mkono juhudi za serikali katika elimu.
Lakini pia likubwa zaidi ni jambo kama hili tena mwakani. Tuendelee kukaa tena hivi jamani, si ndio? Hilo mkuu, hilo ni blue tick kabisa, hilo halina mjadala. Hilo limepita. Kwa hiyo tutashiriki na nyinyi. Kwa hiyo msisite kutushirikisha muda wote, tutaendelea kushirikiana na nyie katika mambo yote. Najua kati yetu tuko watumishi mbalimbali hapa, tuna watumishi wa serikali lakini pia na wale wa sekta binafsi. Jamani, kwa sisi watumishi tuna huduma nyingi ambazo tuko nazo kwa ajili yenu. Nianze kwa sekta ya umma. Tuna salary account hii ina kata ya cross court kwa watumishi wa sekta binafsi na serikali. Tuna account nzuri sana za salary account. Na tuna huduma za mikopo ya haraka haraka, si ndio? Salary advance. Ukikwama unaja kwenda kwa Mwangi, unaomba tu kwenye simu.
Sio lazima kila mtu ajue shida zako, unamaliza wewe mwenyewe. Ndio benki ya kwanza kwa salary advance Tanzania nzima ipo, lakini unique feature ambayo tunaona kuliko benki nyingine yoyote Tanzania, kwenye salary account yako ina monthly charge kidogo, shilingi 1888 kwa mwezi. Ile pale ina include kitu ambacho tunakiita cover assurance. Ikatokea bahati mbaya leo hii Mungu amekuita, si ndio? Hata kama uko umefulia kiasi gani, watoto wataishi na njaa, si ndio? Benki sisi tutapa milioni 2 ya kwanza maisha. Hatuombei, lakini ndio hivyo, si ndio? Na vinatokea kwa marafiki zetu tunaviona. Kwa hiyo ni unique feature. Kwa hiyo niwakaribishe CRDB, nenda pale kwa HR tu mwambie bwana, nataka kuhamisha mshahara wangu CRDB bila shida yoyote. Inawezekana na inafanyika. Lakini pia tuna mikopo. Benki yetu ya CRDB kwa watumishi wa umma sasa hivi tumebadilisha. Sasa hivi unaweza ukaapply kwenye simu yako. Sasa hivi uzuri Mama Samia amewezesha kila mwalimu wa serikali ana kishikwambi. Mama Samia oye! Sasa hivi kila mwalimu ana kishikwambi na tumeshajiunga na mfumo wa ESS. Sasa hivi mkopo sio lazima ujaze fomu, una apply kule kwenye nini? Kwenye ESS. Wewe mwenyewe una system yako pale. Ukipata shida kidogo, maswali mengi mengi, unaweza ukaja benki ukamuuliza officer pale, ukafanya wote, mkafanyaje? Mkamaliza. Tumeboresha. Sawa jamani? Sema tu kibo kwenye ESS pale, make sure unafanyaje? Unachagua benki ya CRDB. Lakini pia mikopo yetu riba yake inaanzia asilimia 13 mpaka 16 na tunakopesha mpaka miaka 9. Ni benki pekee ambayo inatoa mkopo wa muda mrefu Tanzania hii na jiji hili la Arusha. CRDB oye! Kwa hiyo jamani, karibieni CRDB tupate huduma zetu za uhakika kabisa. Lakini pia kwa sekta binafsi, kwa zile taasisi ambazo tumesaini nazo MOU, tunasema Memorandum of Understanding, tunaweza tukakopesha bila shida yoyote. Salary advance, lakini pia na mikopo ya personal loan bila shida yoyote. Kwa hiyo tuwakaribishe pia na nyinyi CRDB muweze kupata huduma hizi, zipo kwa ajili yenu. Pesa zipo, ni kwa ajili ya watumishi, ni kwa ajili ya sisi kufanyaje, kufanya maendeleo. Tusisubiri mpaka tuzeeke, si ndio jamani? Lakini labda kingine cha mwisho pia kwa sekta binafsi nimalizie kwa kusema kwamba benki yetu ya CRDB ina solution ambayo ni nzuri sana. Hii hata serikali inaweza mkaichukua. Kama unakusanya michango yako ile ya wazazi, ya sijui ya nini, tukaribie. Tuna mfumo ambao tunasema Ada Faster. Ni mfumo ambao sisi tunakutengenezea control number na inakusaidia wewe kufanya reconciliation zako vizuri, kwamba mzazi kwa kutumia simu yake au email address anatumia control number, anakuwa analipia ada yake kidogo kidogo kadri anafanyaje anapopata. Lakini kwenye ule mfumo unakuwezesha hata kumkumbushia mzazi, bwana umechelewesha kidogo hapa, lipa ada, si ndio? Unamtumia SMS, anapata message, bwana jamani, anakumbuka kumbe leo badala ya kunywa bia mbili ngoja ninywe bia moja, si ndio? Nipunguze ada kidogo 2500. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatengeneza bill, unaenda kwa mzazi, mzazi anapata control number, anaweza kalipa kwa njia yoyote ile pale, kwa kupitia mtandao wetu wa mawakala, kupitia matawi yetu, lakini pia kupitia sim benki ambayo ni bora kabisa Tanzania, lakini pia akiwa na mtandao wote wa simu anaweza kalipa bila shida yoyote. Na uzuri pia kwa upande wa shule, hii hapa inamwezesha shule kufanya reconciliation. Akirun tu report, anaweza kaona kwamba sasa hivi nimekusanya shilingi kadhaa, bado shilingi kadhaa. Unaona? Kwa hiyo na pia anaweza kaona nani ambaye hajalipa ni fulani, na akasema nikukumbushe, akatumia message ikaenda kuwakumbusha wazazi. Kwa hiyo tuwakaribishe CRDB mpate tuna solutions nyingi sana. Tukisema tuongee hapa leo tutashinda kupata muda wa kuserebuka kidogo, sio jamani? Kwa hiyo niwakaribishe kwenye benki yetu ya CRDB muenjoy huduma zetu mbalimbali.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi kwa kukubali kualikwa kuja kuungana na sisi siku ya leo katika hafla hii ambayo kata ya ENGUTOTO imepanga kushirikiana na walimu wote wa kata nzima, lakini pia na walimu. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa kata, mtendaji wa kata, mtendaji wa mitaa, mwenyekiti wa mitaa kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wameonyesha wa kufanikisha shughuli hii ya siku ya leo.
Tatu, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru walimu wote, wafadhili, wamiliki wa shule, walimu wakuu wa shule kwa ushirikiano wao mkubwa. Baada ya kuwa na mpango huo wa kufanikisha shughuli hii, tulipowashirikisha walikubali kwa mikono yote miwili bila kuwa na tatizo. Tunawashukuru sana.
Mheshimiwa Diwani, wageni wa meza kuu, wageni wote waliko, itifaki imezingatiwa. Kwa majina walionipa wazazi wangu, walinipa majina ya Mwalimu Ridhiwani Ridhiwani, ndio kaimu afisa elimu watu wazima sekondari jiji la Arusha. Na kuwa na uchache wa maneno, hali ya kuwa moyo wangu na bandama yangu imejaa bashasha kuona kinachofanyika katika kata ya ENGUTOTO. Kata ya ENGUTOTO hoye! ENGUTOTO hoye! Itakuwa tashtiti na bila kusema shukrani. Afisa elimu kata ya ENGUTOTO, walimu wamejaliwa, wamependeza na kweli wana bashasha. Hongereni sana. Lakini naomba nimsimamishe kaka yangu Good Hope. Tafadhali kaka Good Hope, tumpigie makofi. Mimi ni mwalimu, lazima nimthamini mwalimu. Amefanya kazi nzuri sana, tumpongeze sana, tumuunge mkono sana. Kwa kitu cha kipekee mimi ndo alinipokea napoanza majukumu mengine kata ya Muriet alinipokea na baadaye akaniacha, lakini sasa hivi anaendelea. Kwa hiyo ninachoona anachokifanya ni kile ambacho amewiwa, na mimi namtia moyo aendelee kufanya hivyo. Hongera sana na usikatishe tamaa. Mwisho mimi naombi na ninachomekea tu kidogo, kwa sababu afisa elimu kata ameomba kwamba zoezi hili linafanyika kila mwaka. Mgeni rasmi kwa bashasha na vishindo kama vya mkurugenzi wa CRDB ukasema hiyo imepita. Maana yake kwamba sherehe ya mwakani CRDB amebeba. Kweli si kweli? Naomba nitafurahi sana nikisikia kutoka kinywani mwako kwamba mwakani ENGUTOTO mkiwa na CRDB. Tafadhali. Jiji oye. Kuuliza Kiswahili kule Njiro inamaanisha tumeelewa kwamba imepita, imeenda hiyo, si ndio? Sasa mimi naomba kwa sababu tunamaliza hapa, wakati mwingine kwa sababu ni furaha, itapendeza wakati mwingine tunapotoa zawadi kama hizi, sio mbaya zikaenda kutolewa sehemu kama pale Arusha National Park, Tarangire, watu wanaburudika na wali matatu, wa kugonga vyupa wanagonga, kwa sababu ni burudani, sio semina. Ikipendeza itakuwa jambo jema. Lakini mgeni rasmi, ni kuombe hili, kama litaridhia litakuwa jambo jema, na najua liko ndani ya uwezo wako. Kama likikushinda utaongea na mheshimiwa diwani, najua limshindi. Kata ENGUTOTO kwa jambo hili kubwa ulilofanya, basi angalau likizo ya mwezi wa 6 uende ukapumzike pale Arusha National Park. Nadhani kwa sababu unalifanyia kazi mheshimiwa, kitengo cha elimu ya watu wazima msingi na sekondari, sisi katika tumepiga hesabu hapa, walimu wa kata ENGUTOTO wako 158, ni kosta 5. Kila kosta kwenda pale 350,000. Idara kitengo chetu cha elimu watu wazima kwa ajili ya kukutia moyo na uweze kutia moyo mwezi wa 6 kwa kupumzika kwa kazi nzuri waliofanya, wameongoza pia kwa nafasi ya jiji, kwa kila idara wameongoza. Sisi na sisi tutajitolea kosta moja, hizo nne ubebe wewe. Baada ya kusema hayo, wanasema mtu mzima akiwa anatabasamu amekubali. Nishukuru sana MC, ubarikiwe sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.